Viongozi walio juu yenu, mawaziri, wabunge, rais na wengine na wengine wengi, hata hapo hapo kituoni, hata hapo hapo kituoni. Je, viongozi wote wanatenda kwa haki? Je, hawali rushwa? Wewe mwenyewe askari naongea nawe sasa hivi, trafiki wa barabarani, askari fulani wa jeshi la polisi, mwanajeshi fulani, je, wewe hauli rushwa? Haujawahi kula rushwa? Haujawahi kufanya njama fulani ovu? Haujawahi kula rushwa wewe? Kila maamuzi yako ni haki. Haujawahi kula njama fulani mkatenda uovu fulani dhidi ya watu wenye haki ambao hawana kosa lolote? Kama jibu hapana, kwa nini wewe unawakamata watu ambao unaambiwa hawa wanakula rushwa, unaambiwa hawa ni majambazi, unaambiwa hawa ni vibaka, wakati wewe mwenyewe ni kibaka? Okay, wapo viongozi wako serikalini, una uhakika kabisa ni wezi, una uhakika kabisa kuna njama fulani za uonevu anafanya katika jamii. Kazi yako wewe ni kuhakikisha jamii inaishi kwa usalama. Wewe kazi yako ni kuhakikisha mwananchi na raia yoyote pamoja na mali zake wanakuwa salama. Lakini una uhakika kuna viongozi fulani wametumiwa kwa wizi wa pesa za serikali. Je, hao sio majambazi? Unakamata majambazi walioko mtaani, vibaka walioko mtaani. Je, hao unaoambiwa wameiba pesa ya serikali, wameiba pesa za miradi fulani ya serikali, walipewa pesa kafanya miradi, wamepiga panga, wamezila zile pesa, wameiba pesa za serikali, wamekula rushwa, wamehujumu uchumi, lakini ni viongozi, ni vigogo serikalini. Je, wewe kama askari unaonaje hilo swala la kuacha hawa vibaka na majambazi wanaoiba pesa za serikali, wanapiga mabilioni mengi sana? Ripoti ya CAG ilitoka kwamba kuna watu wameiba pesa ya serikali. Mama Samia mara kadhaa amezungumza kwamba kuna watu fulani wameiba pesa za miradi fulani, wamekula, wameiba pesa ya serikali, wamefanya wizi fulani kwenye miradi ya serikali. Swali langu kama askari, wewe ulichukua jukumu gani hao watu kuacha wanalandalanda mitaani, halafu ukipewa jukumu ukakamata majambazi, walevi, wavuta bangi, wauza gongo na vibaka wanaochomoa simu za raia mtaani, unaenda kwa spidi kubwa sana na kuwapiga sana wale watu? Isitoshe walikuwa na kazi zao, zile kazi zilikuja, zile kazi waliokuwa nazo zilikuja kufilisiwa, huenda na serikali wenyewe, huenda na TRA, huenda TRA walikuja kufilisi huyu mtu, amekosa kazi. Kila kazi aliyojaribu kufanya TRA walimwendea juu kwa sababu tu ya uovu hapa na pale, wakala rushwa, wamemfilisi, amekosa kazi, ameamua awe kibaka kwa sababu ya ugumu fulani wa mamlaka za juu zinazoweka ugumu katika majukumu ya kazi ambazo anafanya, ikampelekea huyu mtu apoteze ajira yake, aingie mtaani awe tu kibaka na mwizi. Je, askari unapokuwa unasimamia sheria kwa watu wa hali ya chini, kuwakamata vibaka, machinga, wajambazi, wezi wa mtaani, vibaka wanaovunja maduka watu, vibaka wanaochomoa simu za watu hawa, walala hoi, wauza gongo, wavuta bangi, hawa vijana wavuta bangi mtaani, unaowakamata hawa, wakati wapo watu ambao huko huko serikalini umeshaambiwa kabisa na mamlaka za juu kwamba kuna pesa fulani zimeibiwa, walioiba ni fulani fulani, ila kwa sababu ana mamlaka fulani serikalini, hao tu ukawaacha. Je, unachokifanya askari, jeshi la polisi, ni kiko sawa? Mnaamriwa watu kuwakamata, wengine ni wenye haki, wengine ni wacha Mungu, ni wenye haki, na mna uhakika kutoka kwenye fikra zenu, kwenye mioyo yenu, hawa watu unaoambiwa ukawakamate ni watu wa Mungu kabisa, ni watu wenye haki, haijalishi dini yao, lakini ni watu wema. Una uhakika huyu mtu unayemkamata amesingiziwa. Wewe kama askari unaonaje ule ubinadamu na utu na ule uzalendo ambao umefundishwa jeshini, ukaubeba huo, ukakubali wewe kula hasara, ukakubali wewe kuingia hatarini, lakini umtetee huyu mtu mwenye haki ambaye mamlaka zilizo juu yako zimekuambia ukamkamata na kumnyanyasa? Naongea tu maneno haya kama mtu wa Mungu. Huo ndo binadamu, huo ndo uzalendo. Kazi yako jeshi la polisi na askari kuhakikisha huyu mwananchi anayejaribu kuishi kwa haki, mazingira yake yanakuwa salama zaidi. Lakini pindi ambapo wale wakubwa wako wanakuamrisha ukafanye mauaji, ukafanye ukatili fulani, ukafanye ubaya fulani juu ya mtu mwenye haki, na wewe askari kazi yako ni kufanya kila ambacho unaamrishwa na mtu wa juu yako. Hebu weka uzalendo na ubinadamu na utu ndani yako. Maana yake anachomaanisha, jaribu kutanguliza ubinadamu na utu mbele. Askari, kama unakamata vibaka, kama unakamata majambazi, Kama unakamata wauza gongo, kama unakamata wavuta bangi, kama unakamata wanaovuta madawa kulevya, kama unakamata watu ambao wanavua samaki pasipo kibali, kama unakamata machinga mtaani wanaojitafutia riziki siku zote, basi hata hawa ambao serikali imethibitisha na imetamka, viongozi wametamka ni wezi, wametuibia pesa za wananchi, wameiba pesa za miradi fulani, wameiba pesa fulani za serikali. Hawa watu na nyie maskari, ilibidi hao ndo mdili nao sana na muwakamate, muadabishe kama mnavyonyanyasa hawa watu wa viwango vya chini. Itafika mahala Mungu atakuja kuwalipa. Ikumbukwe na nyie mnapita duniani, ikumbukwe na nyie maskari, ipo siku utakuja umwe, utazunguka kutibiwa, hautapona. Mimi nakwambia askari, nakwambia trafiki, nakwambia jeshi la polisi, ipo siku na nyie mtakuja kuumwa, mtaenda mahospitali hamtapona, mtahitaji neema fulani ya Mungu yaponye. Mna familia ambazo mnakuwa nazo, ipo siku atapitia katika magumu fulani, mtajaribu kuhangaikia, mtashindwa, mtajaribu kuwatibu, pesa mnazo, mtashindwa, mamlaka mnazo, hivyo vyote havitawasaidia. Mtahitaji neema fulani inayotoka kwa Mungu iwalinde watoto wenu, ilinde mke wako, ilinde familia yako, ili wawe salama, uendelee kuwaona. Lakini kwa sababu ya uovu na uonezi unaofanya kama askari, kama jeshi la polisi, utakuja uangukie pabaya. Huwa mnasafiri kwenye magari, ipo siku askari, ipo siku na utapata ajali, utakufa, utavunjika mguu, utakuwa kilema, utakatika mkono, utakuwa kibudu, utapata ajali na wewe askari utakufa. Ipo siku viongozi mnatuongoza, kwa sababu ya maovu mnayoyafanya, mtakuja kupata ajali fulani mbaya, halafu mkaja kipumbavu sana. Mkaja kufa kipumbavu sana. Hata kama ni maskari, ni mwanajeshi, unajikuta umekuja kufa kifo fulani cha kidhaifu sana, kifo fulani cha kipuuzi sana. Mimi nakwambia mtu wa Mungu, wewe kama askari, kama kiongozi, kama raia anafanya kosa, anastahili kuadabishwa. Hebu angalieni utu na ubinadamu, kwa sababu wapo viongozi serikalini wanafanya ubaya, hawakamatwi hawa, wanaachwa. Wapo wabunge wanafanya ukatili, wanaachwa. Wapo mawaziri wanafanya ukatili, wanaachwa. Wapo watu wenye uwezo wa kifedha wanafanya ubaya, na nyie mna uhakika amefanya hili kosa, mnawaacha kwa sababu ya pesa zao, kwa sababu ya kile cheo kilichoko ndani yake. Okay, hebu angalieni maamuzi ya mawaziri na Rais Mama Samia pamoja na watu ambao inasadikika wamesaini mkataba huu ambao una hatari sana juu ya taifa la Tanzania, ambao wameingia mkataba ambao una hatari sana juu ya taifa la Tanzania. Swali langu, je, maaskari wote na jeshi la polisi, makomando tulionao, jenerali pamoja na majeshi yote, mnaona huu mkataba uko sawa? Nyinyi kwa usalama wa taifa, nyinyi mmesoma, mmesomea, mnaelewa vitu ambavyo ni hatarishi kwa taifa lenu, kwa usalama wa taifa letu. Nyie kuhusu huu mkataba, nyie maaskari na jeshi la polisi, jeshi la usalama wa taifa, jeshi la ulinzi, nyie mnaona huu mkataba viongozi wenu waliofanya uko sawa? Kama hauko sawa, nyie kama wazalendo wa taifa, kwa sababu maaskari na jeshi, nyie ndo angalau mna uzalendo fulani, hasa jeshi la kulinda amani ya nchi. Nyie mna uzalendo fulani na mnafundishwa, sio wote mna uzalendo, lakini kipande kikubwa huwa tunaamini nyie mnaweza mkawa na uzalendo kwa sababu ya taifa. Kwa nini nasema hivi? Vita ikitokea au vurugu zozote zikitokea, mnayeteseka ni nyie maaskari, mnayefanya kazi ngumu ni nyie wanajeshi mnayelinda taifa. Nyie ndio mna kazi ngumu sana. Lakini je, kuhusu mkataba wa bandari, kuwapa Waarabu, hapo sio kwamba kwa nini wanawapa Waarabu. Mkataba tu wenyewe jinsi ulivyo na hatari zake juu ya taifa. Nyie kama jeshi la usalama wa nchi yenu, nyie kama jeshi la ulinzi wa mipaka ya nchi, kama jeshi la wananchi, kama jeshi la kulinda usalama wa taifa, je, nyie mnaona huu mkataba uko sawa? Kama hauko sawa, mmechukua hatua gani kwa ajili ya uzalendo na utu na ubinadamu na kulinda, kuhakikisha taifa linabaki katika amani yake? Nyinyi mmechukua hatua gani? Kama mmenyamaza na mnajua kabisa huu mkataba una hatari ndani yake, kama huu mkataba mna uhakika umethibitisha una hatari ndani yake, nyie kwa nini mnanyamaza? Na nyie maskari, nyie jeshi la kulinda mipaka nchi, nyie ndo wazalendo, nyie ndo tunawategemea. Hatari yote ikiwa inakuja, nyie ndo mnayekuwa kipaumbele.
Kutuletea taarifa kwamba hili jambo lina hatari kadha wa kadha. Kama mnakuwa mmenyamaza, uzalendo wenu unakuwa uko wapi? Ndio wanaefanya hiyo mikataba ni wakubwa kuliko nyie, lakini nyie kazi yenu ni kuhakikisha wananchi na taifa la Tanzania linakuwa salama. Hiyo ndo kazi yenu kubwa. Vita ikitokea, mtakayeingia kupambana ni nyie, mtakayeuawa na kuteseka ni nyie. Kazi yenu mnaofanya ngumu siku kucha, isije kafika mahala mkapata malipo hewa kwa sababu ya uonezi fulani mliufanya, ya upendeleo fulani mliufanya, ya woga fulani mliufanya. Mimi ni wasitu kama jeshi la polisi. Mimi ni askari wa Kristo atokaye mbinguni. Mimi ni askari wa Kristo. Nawaambia, nawasii, nawakumbusha tena na tena, jeshi la usalama wa kulinda mipaka nchi, jeshi la taifa kulinda amani ya nchi pamoja na watu wake na vyote vilivyoko ndani yake. Mimi ni wasitu, jaribuni kuangalia utu na binadamu mbele kwanza. Huo ndo ucha Mungu, huo ndo kuwa na thamani, huo ndo binadamu wenyewe. Kama hii mikataba mibovu, msiogope wanaofanya mikataba ni wakubwa kwenu. Msiogope walioajiri ndo wanaofanya mikataba mibovu. Msiogope wakubwa wenu wakifanya jambo fulani la uaji, jambo fulani la ukatili, jambo fulani la wizi wa pesa, jambo fulani lisilo la kibinadamu. Nyie kazi yenu mmeshafundishwa uzalendo. Nyie kazi yenu ni kuhakikisha watu wanakuwa salama na kila kitu kinaendeshwa kwa mujibu wa sheria na kuzingatia utu na ubinadamu. Kazi yenu nyie ni kusimamia yoyote anayefanya kosa. Msimwache mtu kwa sababu yeye ana cheo kikubwa anafanya ubaya sio ubaya. Hapana. Kama jambazi wa mtaani, vibaka na wauza gongo wanakamatwa na wavuta bangi wanakamatwa, basi hata hao wanaofanya ubaya serikalini, wanaouza nchi, wanaobinafsisha nchi kwa kusingizia kwamba wanatafuta uwekezaji, hao nao inabidi mwakamate na kuadabisha. Nanyi kama mnaona hii jambo ni hatari kwa sababu ya usalama wa nchi yetu, basi hakikisheni huyu mtu mnamweka ndani, hakikisheni mtu mnamwadabisha na nyie, hakikisheni mtu mnapigia kelele kwamba mnachokifanya sio, kwa sababu nyie maskari kazi yenu ni ngumu sana, kazi yenu ngumu sana, kazi zenu ni ngumu sana. Alafu nyingi zimejaa lawama kwa sababu maeneo mengi mnaenda kuwakamata watu. Unakuta mnakamata watu wenye haki, lakini wale ambao wanaiba pesa za nchi, wanaoiba pesa za nchi, wanaoiba pesa za wananchi, wanaiba pesa za wananchi, mna uhakika na mnajua ni kweli huyu kiongozi amepiga pale, huu mchongo amefanya pale kiongozi. Hao mnawaacha. Hao ndio watakaokuja kusababisha laana nyie. Hao ndio watakuja kusababisha nyie laana, watakuja kusababisha nyie mapigo kwa Mungu. Ngoja niwaambie watu wa Mungu. Ujumbe wangu na ujumbe wangu kwenu ni kwamba msiogope viongozi wanaofanya mabaya. Nyie maaskari, wakati mmepewa dhamana ya kuhakikisha taifa linakuwa salama, viongozi wanaofanya mabaya, basi nyie mpaze sauti, muongee hatari inayokuja, kwa sababu hatari ikitokea nyie mnaingia pabaya, mnateseka. Ndio mtateseka wananchi, lakini pia hata nyie Mungu akitaka kuachia adhabu mnapigwa vibaya mno maaskari. Mungu anaweza kuwapiga vibaya mno. Ndio amenyamaza wakati ubaya mwingi mmeufanyia watu wa Mungu, amenyamaza mpaka sasa. Watu wengi wa Mungu wanalia kwenye taifa la Tanzania. Watu wengi wanalia. Watu wengi wenye haki wanalia. Hata wakijaribu kulilia, kujaribu kutoa malalamiko, maaskari nyewe ndio mnakuwa kipaumbele kuwatesa. Watu wakitaka kuandamana maandamano ya amani, wanajaribu kupigania haki fulani, nyewe maaskari mnakuwa kipaumbele sana kuwapiga. Najua ile ni amri imetoka kwa kiongozi wenu, kawakamateni wale mwapigeni. Lakini nyie mmefundishwa uzalendo. Je, kuwapiga watu wanaoandamana kwa mujibu wa sheria ndio sheria inayowaruhusu? Ndio binadamu huo? Ndio utu? Wewe askari ambaye unawapiga wanaojaribu kupigia kelele vitu fulani vinavyoibiwa kwenye taifa, unajaribu askari kwenda kuwapiga wanaoandamana maandamano ya amani, wanajaribu kulilia taifa lao liwe salama. Je, wewe hauna kizazi kinachokuja baadaye kitakachokuja kuuliza wakati hii bandari wawekezaji wanawekeza bandari hii na hatari hii yote wakati inatokea, wewe askari, wewe babangu ulikuwa askari kipindi hicho, je, haya mambo ulikuwa hayaoni? Haya maswali utakuja ulizwa askari, utakuja ulizwa wewe mwanajeshi, utakuja ulizwa wewe afande, utakuja ulizwa wewe, kwa sababu watu wanaoongea kuhusu hatari ya bandari, nyie mnatumwa tu kawapigeni wanaoandamana, kawapige wanaolalamika, kawakamate wanaoongea. Hawa wanaoongea makosa ya viongozi wanaofanya, wana uzalendo ndani yao. Tunapoongea makosa wanaofanya viongozi wa juu, Tuna uzalendo ndani yetu, ndio maana tunaongea kwa maslahi ya taifa letu, kwa maslahi ya watoto wako wewe. Wewe ni askari leo hii unasimamia kila ambacho unaagizwa ukafanye, lakini ubaya unaujua kabisa. Hawa watu wanaandamana, wanataka jambo jema. Hawa watu wanapiga kelele, wanaongea uwazi na uhalisia wa mambo yalivyo. Wewe askari una uhakika hili taifa linaongozwa na viongozi ambao wana maslahi mbele ya maisha yao kwanza, wametanguliza mbele maslahi yao wenyewe, hawajatanguliza mbele maslahi ya taifa. Wewe askari, wewe mwanajeshi, una uhakika, unaofahamu huu na unaelewa hilo. Unakuja kusimamia kuwanyanyasa na kuwatesa na kuwapiga na kuwafunga na kuwaua wanaopiga kelele na kuongea ubaya ambao viongozi wako wanafanya ubaya. Mimi swali langu ni kwamba kesho na kesho kutwa watoto wako watakuja kuulize, baba, 2023 wewe ulikuwa ndo askari, wewe ulikuwa ndo mwanajeshi, wakati Mama Samia ameruhusu mikataba ya uwekezaji wa bandari, wewe ulikuwa mwanajeshi, wewe ulikuwa jenerali, wewe ndo ulikuwa kipindi hicho ndo askari, wewe ulikuwa kipindi hicho usalama wa taifa. Je, baba yangu, wakati bandari inawekezwa, wawekezaji wanawekeza bandari, wewe baba yangu wakati kipindi hicho ni askari, wewe ni mwanajeshi, wakati kipindi hicho wewe ni komando, wewe ni sergeant, wewe ni jenerali, wewe ni mwenye cheo fulani, ulifanya nini hapa kuiokoa taifa langu? Utakuja ulizwa na watoto, kwa sababu sio tunashawekwa askari unakufa. Hapana, kipo kizazi kitakachokuja kuangalia mambo uliokuwa unafanya wakati wa kipindi cha wewe askari. Ulifanya vitu gani? Ulikuwa unawapiga watu wanaoandamana kwa sababu ya kudai haki yao kwenye taifa. Baba, ulikuwa unawapiga hawa, video zinaonyesha wewe babangu ndio uliyewakamata hawa na kuwaweka gerezani. Lakini baba, mbona hawa watu walikuwa wanatetea taifa lao? Mbona baba wewe ulikuwa ulivyokuwa mwanajeshi, ulivyokuwa askari, ulikuwa unawapiga hawa watu, walikuwa wanaongea kwa maslahi ya taifa kwa sababu ya uzalendo uliokuwa ndani yao. Lakini wewe baba, kipindi hicho ulikuwa askari, wewe kwa nini ulikuwa unawapiga hawa wakati hawa walikuwa wanaongea hatari inayokuja baadaye? Maswali kama haya askari utakuja ulizwe wewe na watoto wako, wajukuu zako watakuja kulaumu sana, wajukuu zako watakuja kuulize, kwa sababu jukumu lako wewe ni kuhakikisha taifa linakuwa salama. Huo ndio uzalendo. Bora ukubali askari ufe, lakini sio kutii kila agizo ambalo kiongozi wako anakuagiza ukafanye. Kafanya ubaya unafanya, kamuue huyu unaua, bila kuuliza kwa nini muue huyu, ni binadamu, huyu ni Mtanzania, kwa nini muue? Kwa nini muue? Unaua. Huyu kijana aliyeuawa Arusha juzi apigwa risasi na askari, ameuawa, kwa taarifa ambazo nilikuwa nimezisikia. Huyu askari amechukua hatua gani? Watoto wake watakapokuja kumuuliza, baba, huyu mtu ulimuua, alikosa nini? Huyu mtu inaonyesha wewe ndio uliyemuua, alikosa nini? Mwisho wa siku unajikuta askari nyie ndio mnaongoza kuwa ni watu ambao mnachukiwa na jamii kubwa na kipande kikubwa cha wananchi. Kwa nini mnachukiwa? Kazi yenu ngumu, nyinyi ndio mnafanya taifa na kuwa salama. Lakini kwa nini mnachukiwa? Ni kwa sababu mnafanya maelekezo yote mnaopewa na viongozi wenu, hata kama mna uhakika haya maelekezo unayoambia nikafanye yana ubaya na hatari ndani yake juu yangu, juu ya binadamu wangu, lakini pia juu ya hawa watu tunaenda kuwafanyia. Nyinyi mnaenda tu kuwatekeleza maagizo. Mimi wito wangu kama askari wa Kristo, maelekezo mnayokuwa mnapewa na viongozi wenu wa juu mkayafanye juu ya mwananchi yoyote. Jaribuni kuangalia, wapo waovu, wapo majizi wanaoiba pesa za serikali, hao wameachwa, wanalandalanda mtaani, wanakaa tu kwenye viti fulani, kwenye viti fulani huko serikalini, wamekalia nafasi fulani, hawajaziachia. Hawa watu kama mmewaacha hao vigogo walioiba pesa za serikali, mnakuja kuwakamata au tu vibaka wa mtaani, mnafanya uonezi, mnakuja kujaza chuki, mnachukiwa na wananchi wengi na kipande kikubwa, mnachukiwa na wananchi asilimia kubwa maaskari, kwa sababu ya namna ya jamii ya roho zenu mlizonazo. Mnatekeleza kila mnachoamriwa. Vitu vingine huwa mnafanya roho zenu wenyewe zinauma. Mna uhakika ili jambo ninalofanya mimi kama askari ni baya, ni baya, huu ni uonezi, kiongozi ni uonezi, lakini unaenda kufanya kwa sababu hauna ule utayari kwamba uwe tayari kupinga ubaya, utetee wema, hata kama utakuletea wewe kwenye hatari au kufanya kibarua chako kiote nyasi. Mimi nikwambie, thamani yako askari na ubinadamu wako na thamani ya kazi yako ya askari ni pale ambapo unatekeleza wema, unasimamia watu wenye haki waishi kwa raha, waovu ndo hawa ndo inabidi wakamatwe.
Unaposimamia haki na kuwatetea watu wenye haki na kuwasapoti watu wenye haki, askari utakuwa wa thamani. Lakini unapokuwa unatekeleza kile ambacho kiongozi wako amekuagiza, nenda kafanya hiki, unafanya. Kamue yule, unaua. Kamfunge huyu, unafunga. Mpige huyu, unapiga, mtese huyu, unamtesa. Weka jela huyu, unamweka. Mnyanyase huyu, unanyanyasa. Vunja duka, unavunja. Wewe kama askari ilibidi uwe unachunguza haya mambo unayofanya ni yana ubinadamu kiasi gani. Ndiyo ni mkubwa wako, lakini unaruhusiwa kujaji. Wapo watu kwenye Biblia waliwatesa watu wenye haki, waliambiwa kamata hao vijana watupe kwenye moto. Biblia inasema wale maaskari waliowabeba wale vijana na kuwatupa kwenye lile tanuru la moto, wale maaskari waliowatupa kwenye tanuru la moto walifia pale pale. Lakini mfalme aliyewaagiza wale maaskari wakawatupa wale vijana kwenye moto, yeye hakuungua, yeye hakufa. Lakini wale maaskari walioenda kutekeleza agizo la rais kuwabeba wale vijana na kuwatupa kwenye moto walifia wale pale. Wale maaskari walifia pale kwenye moto, walifia pale pale. Lakini aliyewaambia mkafanye ule ubaya, yeye hakufa. Wale walienda kutekeleza ule ubaya ndio waliokufa. Ndio maana nakwambia askari kwa upendo kabisa, ili ujiepushe na laana ambazo Mungu atakuja zipige juu yako, atakuja kuletea magonjwa ambayo hayaponi na toba yake itakugharimu sana, na laana ambazo zitakuja kuikumba familia yako. Kila agizo unaoambia kutekeleza, ukiona ndani yake linaleta unyanyasaji, linaondoa utu na ubinadamu, linaleta maslahi ya kiongozi tu, halileti maslahi kwa taifa. Hebu hilo swala jaji kwanza, litakuja likuletee madhara na laana ya kudumu juu ya maisha yako kama askari. Wakati kazi yako wewe ni ngumu, mnajitesa sana. Kazi yenu ni ngumu, kazi zenu ni ngumu, kazi yenu ni ngumu. Malipo yenu yasiwe tu kuteswa na kuchukiwa na watu na kulaaniwa na Mungu milele na familia zenu. Hapana, jaribuni kuangalia kila agizo mnaloagizwa na viongozi wenu wa juu, hakikisha linazingatia kwanza ubinadamu na utu na haki. Msifanye kwa sababu tu nikikataa kufanya hili agizo la ukatili kibarua changu kitaota majani, au huyu anayeniagiza ndo aliyeniajiri. Hapana, usiweke ajira mbele, weka ubinadamu na utu mbele. Askari, weka ubinadamu na utu mbele. Kama unakamata vibaka na wachomaji wa simu na wauza gongo na wauza bangi wa mtaani, basi hata majambazi na wezi wanaoibia serikali, wanaoibia mali za umma, hao pigeni kelele nyie maaskari, wakamatwe nao wawekwe ndani, kama ambavyo vibaka wa mtaani wanawekwa ndani. Hata hao wanaoibia serikali, wanaowekeza mikataba feki, mikataba mibovu, kama mna uhakika mikataba ni mibovu na nyie mnaelewa kabisa hii mikataba ni hatarishi kwa taifa letu, basi pigeni kelele na nyie maaskari, wanajeshi, pigeni kelele hao watu wakamatwe, waweke ndani kama watu wengine wanavyowekwa ndani. Msikamate tu walevi au walalahoi. Hapana, uovu ni uovu, wizi ni wizi. Mwizi anayeibia Ikulu ni mwizi, mwizi anayeibia simu za raia mtaani ni mwizi, mwizi anayechomoa, anayeiba peni shuleni ni mwizi, mwizi anayeibia serikali ni mwizi, mwizi anayeiba mabilioni ni mwizi, mwizi anayeiba 5,000 hapo mtaani ni mwizi, mwizi anayeiba kuku ni mwizi, mwizi anayeibia pesa za serikali ni mwizi, mwizi anayeibia miradi ya serikali ni mwizi, mwizi anayewekeza bandari kwa mikataba mibovu, anayewekeza nchi kwa mikataba mibovu ni mwizi, anahitajika akamatwe, awekwe gerezani miaka yote. Hata mwizi anayeibia watu mtaani, anayeiba kuku, anayeiba ng'ombe, naye ni mwizi. Wote waadhibishwe, wote wakamatwe, waweke ndani. Maaskari, wanajeshi, hiyo ni jukumu lenu. Wote ni wezi, wawekwe ndani. Serikali nasema ameiba pesa pale za serikali, ameiba pesa za umma, akamatwe naye awekwe ndani. Mbona vibaka mtaani tunawakamata waweka ndani? Mbona vibaka mtaani mnawaburuta, mnawatesa sana nyie maskari? Mbona mnawanyanyasa, mnawaburuta? Kamateni na hao wanaoibia serikali yao, wanaiba mabilioni, wanaiba mabilioni ya fedha, wanaiba mabilioni, wanaenda kula bata nchi zingine. Ni vigogo, ni viongozi, wakamatwe na wenyewe wawekwe ndani. Kama mnashindwa kukamata vigogo, hamwezi kuwakamata raia wa huku chini wanaibia raia wao. Hamwezi kuwakamata vibaka wakati mnaacha vibaka wa Ikulu wanaendelea kusurvive. Hapana, fanyeni kwa haki maskari, fanyeni kwa haki, fanyeni kwa haki, zingatieni utu na binadamu. Msitii kila agizo mnaloagizwa na wakuu wenu, hata kama mna uhakika ili agizo ni bovu, linaleta maslahi ya kiongozi tu. Hapana, vitu vingine muwe mnapinga, mtakuja kuingia kwenye laana ya milele, familia zenu, watoto wenu, wake zenu na nyinyi wenyewe, wajukuu zenu watakuja waje wawalaumu kwa mambo mabovu mliokuja kuyaamua maskari, wakati kazi zenu ni ngumu na ni za hatari sana. Hebu jaribuni kugeuka. Tangulizeni utu na binadamu mbele, amueni kwa haki, Mwizi wa Ikulu akamatwe, mwizi wa mtaani akamatwe, kibaka akamatwe, na mwizi anayeibia serikali na wenyewe akamatwe. Wote ni wizi, hakuna wizi, hakuna wizi na nusu, wote ni wizi, wote wakamatwe. Niseme neema ya Kristo iwe pamoja nanyi. Mimi ni askari wa Kristo, mimi ni mjumbe kutoka mbinguni, askari wa ufalme wa Mungu. Neema ya Kristo iwasaidie maaskari katika ujumbe huo mfupi ambao nimeachia asubuhi ya leo. Neema ya Kristo iwe pamoja nanyi, mfanye uamuzi mgumu, zingatieni utu na haki na ubinadamu. Mungu awasaidie sana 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 kuwa na kipande kikubwa cha utu na ubinadamu katika mioyo yenu. Amen.